Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nikushukuru, inawezekana ukawa hirizi ya bonde hili. Wamekuja viongozi wengi, sitaki niseme sifa zao. Mimi nalenga tu kwenye sehemu ya utekelezaji ili tuone kwamba alio mkweli ni yule anayefanya mazuri. Na kwa kuwa wewe umeanza kutenda kazi yetu kabla hatujakuona, sasa nikupe kazi mbili tu. Kazi ya kwanza nilikuwa nataka nikuombe juu ushirikishe viongozi wanayeelewa maeneo unaenda kuainishwa, kwa sababu siri kubwa wawekezaji wanataka yangu na sisi tunataka yangu. Atasema mbele yako kwa sababu wewe ufahamu jiografia ya maeneo haya. Atazungumzia maeneo wananchi wanakokaa, ndio maeneo ametoa eka 800. Sasa ukishirikisha viongozi wa hapa, tutakwambia miaka nenda miaka rudi, tunapakanaga naye hapa. Kwa hiyo aonyeshe 800 iko wapi, ili uweze kugawa vizuri, hakuna mgogoro hapo. La kwanza hilo. Jambo la pili, mimi sitakuwa na mengi, nimekuomba basi niseme kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, unapokaa nao kuna kanuni inasema utakapokaa nao hao wawekezaji watutambue na sisi ndio wale tulioletwa, tumezaliwa kwa sana kina babu. Hata Mungu amesema mpende sana jirani yako. Hawa hawata ujirani hawana. Yeah? Maana yake hivi nafika mahala hata kama umeifiwa hawatusaidii. Miundo mbinu ndio hii. Wewe umepitishwa kwenye makorongo umekuja hapa. Na mali wanachuma kwenye maeneo haya. Hivi unaporudi tukupitisha hapa kwenye njia ambaye wanapitaga wao hawataki maendeleo. Wanachuma ardhi hii ya nchi hii. Hivi kweli ukikaa nao wewe hali zao na sisi watumie na elimu ya kutupenda sisi, maana Mungu amesema tupendane. Kile wanachokichuma hapa hata 5% wajenge miundombinu hapa, wajenge taasisi, zahanati, lakini wanaye chuki. Sasa kama tunaye nafasi ya kuwapenda hao hawatupendi sisi, tushirikisheni sisi wananchi ili tuseme kwamba huyu anafaa au hafai. Kwa hiyo tunakuachia hilo, uende nao ukakaa nao kama ulivyokaa nao, wajue na watupende na sisi. Mimi sina.
Sisi na wewe wezekana tusingekuwa leo tunaongea hapa, kwa sababu shamba tuliposomewa ile hati na mwenyekiti wa kijiji kwenye mkutano moja imefutwa mwaka 2015, lakini wenyewe wamekuja kugutuka ni mwaka 2017 na kuendelea. Wakati huo mwekezaji ni mjanja, 2015 ile ameona shamba ameshafutiwa umiliki, akaanza kufanya vitu vingine pale ili tu aipandishe shamba thamani. Lakini tuliposomewa kwenye ile hati ni kwamba amefutiwa uwekezaji kwa kukiuka masharti ya uwekezaji. Kwa sisi tunavyojua, mtu kama umeadhibiwa, maana ile ni adhabu, tathmini ya nini? Kwa sababu kama ulikosea masharti ya uwekezaji, ina maana umeadhibiwa. Na hii ilikuja baada ya wananchi wa Kirudiki kulalamika miaka ya nyuma, walishakuja mawaziri hadi 9 hapa. Wewe leo umekuja moja, lakini walikuja 9. Wananchi wakapendekeza, wakaomba, kwa sababu tupo wengi, basi tumegewe. Yawezekana serikali ndio ikatujibu ikamega hiyo mwaka 2015. Kwa hiyo halmashauri walipaswa wenyewe kuja kwa wale waliolalamika kwamba jamani, sasa serikali imewajibu 1 2 3, nyie mnasemaje? Tunatakiwa tumlipe tathmini, mnaweza? Hatuwezi. Basi ingewezekana huo mkataba ungeingia, basi tusingekuwa na kusema, lakini wenyewe wameanzia huko juu wanatugombanisha, alafu leo tunakuja kulaumia watu wa Kirudiki. Wangekuja chini tutoe mapendekezo kwa
Wa Mungu. Nikijaribu kukuangalia mheshimiwa, una sura ya kutupatanisha na hawa wenzetu. Naomba Mungu akusaidie na kweli utupatanishe. Mheshimiwa, mimi nataka nizungumzie mgogoro ulioko kata ya Kiru, kijiji cha Kiru 6. Sisi tuna maeneo pale tunapakana na mheshimiwa mmoja aliwahi kuwa mbunge wetu. Anaitwa Jitson. Huyo bwana ametuingilia kwenye maeneo yetu kwa muda mrefu. Tumejaribu kumuomba mkuu wa wilaya, ofisi ya kijiji imemwandikia barua, diwani amemwandikia barua kwa muda mrefu kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaomba njoo tubainishe mipaka yetu kati ya sisi na huyu mwekezaji. Yalifanyika hayo mheshimiwa. Mkuu wa wilaya aliunda timu yake, wakaja wakapima maeneo. Baada ya kupima maeneo yakajionyesha wazi kwamba huku wananchi, huku mwekezaji. Lakini kule palikoonekana sasa pa kwake pamemegwa kwamba sasa mipaka inaonyesha inapita hapo, beacon zinapitia kule. Yule mheshimiwa ameendelea kung'ang'ania lile eneo na anaendelea kulifanyia kazi, hataki kutukabidhi mheshimiwa. Hii naye tena inakuwa kesi. Sisi hapa mheshimiwa, tukikwambia tunaozea jela kila siku, na hata sasa hivi tuna kesi zaidi ya 3 ziko kituoni. Kisa ni kwamba lile eneo sasa kutukabidhi tu imekuwa ni tatizo, na beacon zimewekwa na viongozi wa kijiji wameenda kuziweka zile beacon baada ya kupimwa na viongozi kutoka wilayani. Tayari imeshapimwa na maeneo yameshabainishwa na beacon zimewekwa, lakini kutukabidhi imekuwa tatizo. Ukigusa tu kesi Babati, unaona polisi wamekuja, tunakamatwa. Sasa hivi nakwambia tuna kesi 3, tuko watu 13 tumeshtakiwa, kesi ziko pale Babati.
Huyu baba yeye anatusingizia vitu vingine ambavyo havipo. Hizo tathmini anazozisema hivyo vitu shambani kwake havipo. Mimi ni mzaliwa hapa na sisi na yeye ni majirani kabisa, lakini hivyo anavyovisema sio. Ndio maana diwani alisema Hivyo havikuwepo. Huyu mama anasema kwamba viliondolewa. Nani ameondoa? Na shamba anayoitumia ni yeye. Kwa hiyo amevitathmini na baadaye vimeondoka, wakati yeye mwenyewe anatumia na shamba lina walinzi. Naomba jamani, wananchi tusiumize.
Sawa sawa, nimekusikia mama. Nimekusikia mama.
Maana hapo ilipo sasa hivi ina maana kwamba tunasingiziwa wananchi, lakini sio kweli, kwa sababu shamba lake lina walinzi. Hivyo hizo daraja waliovunja wananchi wamevunjaje kama shamba kweli lina walinzi? Madaraja hayakuwepo, tulikaa pale ndani. Huyu mama alisema kwamba tuende tukaanze moja na serikali ya kijiji, lakini hatukumwona amezama, ameingia mtini, ndio leo anakuja. Sasa kwenye hili sisi tumefanya nini? Naomba kama umekuja kutusaidia, naomba utusaidie babangu.
Nitakusaidia mama.
Hichi ni kijiji kilikuwa kimoja. Kijiji kimoja kutoka Kirundogo mpaka hapa ilikuwa ni utawala mmoja. Lakini baada ya hapo ikaonekana kwamba kulikoni kumiliki sehemu kubwa tugawe, ikagawanyika ikawa Kimara na Kirundogo. Kwa hiyo hayo anayozungumza Mheshimiwa Waziri inakuwa ni faraja kwetu, kwa sababu ya ukitembea hivi ukiumwa na nyoka mahali, Mheshimiwa Waziri, siku ukirudi kuguswa na unyasi unaanguka peke yako, pressure na kufa, kwa sababu unajua uligongwa na nyoka. Lakini wewe sasa kwa sababu uko madhubuti kutoka Katavi kule mpaka hapa, Mungu akujalie. Mimi ni mzee na miaka 78 leo, lakini wewe una 62 bado nimekupiga ngapi? 12.
Sasa kama utakuwa umeshaelewa kwa namna hiyo, mimi nilikuwa nimesimama kwa jambo moja, nilikuwa naomba kwamba kwenye mgogoro huu basi unapoendelea kusuluhishwa, niombe kwamba inawezekana kwa kadiri ya mapendekezo ya mwekezaji atapendelea atoe ardhi upande mmoja. Kama atatoa ardhi upande mmoja, itatuathiri sisi kama wananchi wa Kimara, kwa sababu kuna nyumba zetu ambazo ziko kwenye mgogoro huu na familia ambazo zina nyumba zao humo, huwezi kuwahamisha kama eneo la kilimo upande mwingine. Nilikuwa naomba kwamba mgogoro unapotatuliwa kwenye maeneo haya, busara ya ndani itumike kwamba wananchi wa Kimara wabaki Kimara, mgogoro ile hata kama ni kipande kile kidogo kitatuliwe, basi kiondolewe, kirudishwe Kimara. Kile cha Kirundogo kirudishwe Kirundogo. Kile cha Kirudiki basi busara itumike kwanza namna ardhi itakavyopimwa wakati huo. Lakini nashauri zaidi kwamba nyumba za watu kwenye mgogoro huu sasa tunapokwenda kuamua, tunapotatua kwa busara, tuangalie makazi ya watu yasiguswe na mgogoro huu tena.
Na lazima kama mwekezaji mimi, nia yangu ni nzuri, sio kuja kuleta vurumai. Nia yangu ni nzuri na kuendeleza hiyo nchi kiasi ninachoweza kwa uwezo wangu, lakini siko hapa kunyanyaswa na kutumika vibaya.
Sasa historia ndio inayoweza kutatua mgogoro wa Kiru na maeneo mengine huku Miombo huku. Hata huyo mwekezaji aliyopo nilikaa naye, nilichomueleza ni hiki ninachowaeleza nyewe wananchi. Historia lazima ituongoze tutoke. Tusipokuwa na historia hapa, kila mtu atachukua jiwe, lakini ajue anampiga nani, kwa sababu kila mtu hamjui mwenzake ameingia lini. Kwa hiyo ile historia ndio inaofanya leo hii nije kwenu nyie, nizungumze na nyie wananchi, niwaambie kama babu wa mwenye shamba alituleta sisi kutoka mbali, akatuleta hapa, hakututoa nje ya shamba lake, akatugawia kipande pale, ndio tunapoanzia kuonekana kwamba sisi kuwa hapa hatukuja kuvamia, maana hatukuja na mapanga tukasema ondoka tunaingia, ila tulifika kwa utaratibu fulani ambao ulikuwa ni utaratibu ambao ulikuwa unatawaliwa na aliyekuwa na shamba hilo. Sasa leo kizazi cha mwaka huu 2000 na kuanzia miaka hiyo 50 kuja hapa, waliozaliwa ndio kama sura zenu mnazoziona. Mimi ningekuwa mtu wa Kiru hapa, mimi nina miaka 62 sasa hivi. Kwa hiyo ningekuwa kwenye hilo kundi la tuliozaliwa shambani kama babu yetu alikuja mwaka 53. Tusipokuwa na historia hiyo, hadithi hii haitaisha, kwa sababu sisi kila siku tunapata familia na familia hazijui tulikotoka. Zikifika nasema shamba la babu yangu, shamba la baba yangu, shamba la shangazi, hatujui tulikotoka. Kwa hiyo lazima tuende na utaratibu huo ili tutulizane na tuweze kupata haki zinazostahili kwa kutoa kwa wenye haki. Maana wote wawili mna haki, huyu aliwaleta akawaweka hapa na yeye ndiye alipewa na serikali kumiliki shamba.
Kwa hiyo lazima hekima itutangulie. Sawa jamani? Mnanisikia wazee wangu? Wazee wa Kiru hii nini? Kimara, mnanisikia? Mnanielewa? Twende taratibu. Kwa hiyo niliwaita wale watu nadhani mwaka jana. Nilikutana na wawekezaji wa mashamba, tulikuwa na hii Amiri Estate, tukawa na Miombo, tukawa na Ngano ya Katesh, tukawa na Dudumero, tukawa na wale watu wa ushirika wanaitwaje? Rivaku na Manyara Estate. Nilikwenda kuongea nao juu ya hii historia ambayo leo hii mimi nawapeni kipande cha maisha yenu, ambacho hicho ndio kinachofanya hata sisi serikali tuseme tuje hapa tuwatengenezee utaratibu wa kuwa halali kwenye eneo, kwa sababu yule bwana tulimpa ana hati ya miaka 99, lakini huyu aliyenayo si aliyewaleta nyie, na mabadiliko mbalimbali yamejitokeza ndani yenu humu. Mmesomesha watoto wameelewa, hawawezi kuwa kama babu aliyekuja hapa. Tuna madaktari wanatoka mashambani humu, tuna walimu wametoka mashambani humu, tuna mpaka wakuu wa wilaya wametoka kwenye mashamba mbalimbali, tuna wabunge, tuna madiwani saizi hapa. Wote tumezaliwa humu humu. Lakini hata mtoto mdogo ukimuuliza kwenu wapi, ataonyesha Katavi alikotoka. Kwao wapi? Hapa. Hiyo ndio lugha nyepesi ambayo tunataka tuelimishane hapo. Kwa mujibu wa maelezo haya, mkakubaliana kwamba ili,
Fuate taratibu tu, wasikivu watulivu.
lakini na eka 60 zile zinazokaliwa na watu kwenye shamba, wakakubaliana kwamba katika hizi, kwa sababu wakati huo shamba
Sijui.
Pale nafasi itakapotolewa basi taratibu.
Wangapi wanasema niendelee? Ni jambo la muda. Bahati mbaya sana ilitokea Kimara hii, walienda kuwazuia wale maofisa, kwamba msiendelee
Kimara safi.
Ofisi ya DC. Naomba sasa nimkaribishe
bila wake zetu. Walitubanabana huko bado vijana, tukafika wakisema tumpeleke, tunampeleka kwenye ardhi hii.